Tulienda na ndugu yetu, utatoka hapa kama umebarikiwa. Weka mikono yako vizuri, tugonge, na ninajua tutabarikiwa. Gonga ya kwanza, gonga ya pili, gonga ya tatu. Amen. Karibu Bishop.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina furaha kuwa nanyi siku ya leo kwa sababu Mungu amekubali tuwe mahali hapa siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na katika hali hiyo Mungu aweze kuinuliwa na kuabudiwa. Haleluya. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Moyo wangu una furaha na nina amani kwa sababu ya ukuu wa Mungu na pia kunipa neema kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Ambia mwenzako Mungu anakupenda. Ninataka tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Hesabu. Nataka uone madhara tunapo inukia watu wa Mungu. Na ninataka tusome kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa neno wa 8. Mstari wa kwanza tusome Hesabu 12, mlango wa 12 kwanza hadi mstari wa 8.
Soma
Yeah.
Hesabu 12 mstari wa kwanza. Tasoma. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, "Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia?" Bwana akasikia neno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, "Tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania." Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, "Sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi ni Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi kumwogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Mstari wa 9.
Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake.
Praise the Lord.
Amen.
Hii ni habari, tunasoma habari ya wana wa Israeli walivyokuwa wakitembea katika safari yao. Na katika hali hiyo ikafika wakati Haruni na dada yake Miriam wakaenda kando, wakaanza kuongea habari ya Musa. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na walipokuwa wakiongea, neno limetuambia ya kwamba Mungu alikuwa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Muda mwingi tunapofanya dhambi tunaonaka Mungu kama hasioni. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na tunajiona tuko peke yetu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini wakati Haruni na dada yake walienda kando, neno limetuambia ya kwamba Mungu alikuwa mahali pale. Praise the Lord.
Amen.
Mwimbaji akaimba akauliza, ni wapi ninaweza enda nijifiche? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mahali ninapowasha kuenda, Bwana anakuwa mahali pale. Praise the Lord.
Amen.
Tunamuona Yona. Yona wakati walikuwa wanaongea na Mungu alikuwa amenyamaza kimya, lakini wakati waliachana, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Praise the Lord.
Amen.
Akafikiria sasa ni wakati wake wa kuamua ili aende mahali anawasa. Bwana atukuzwe. Na akaondoka. Haleluya.
Amen.
Alipoondoka akaenda akakata tikiti wa kwenda Tarshishi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haruni na Miriam hawakuwa wanajua vile Mungu ako na uhusiano na Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo moja imenifurahisha ni kwa kuwa Musa alikuwa mpole kuliko watu wote ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upole wa Musa ulikuwa unafanya atetee wana wa Israeli. Upole wa Musa ulikuwa unafanya Mungu hata kama wana wa Israeli wanatenda dhambi, anakulilia na anamwambia kwanza, kabla ya kutangulia kumaliza hao watu, Mungu atangulie na Musa. Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo, upendo, upendo wa dhati. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umefika wapendwa, ndiposa tuelewe mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kuyaelewa, lazima nasi tujitoe kama dhabihu. Haleluya.
Amen.
Unapofanya jambo Kuifanya unajiuliza moyoni, na hii jambo inatukuza Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kama ndio, unaendelea; kama hapana, unaondoka mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno linatuambia ya kwamba Mungu akamwambia Musa awaambie Musa na Haruni na Miriam waondoke katika congregation. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akawaita waende katika hema ya makutano. Neno linasema ya kwamba walipofika katika hema la makutano, Mungu alikuwa juu ya wingu, akashuka. Aliposhuka akaanza kuongea na Haruni na dada yake Miriam. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaambia, nyinyi kama ni manabii, naongeana kwenu na fumbo, ninaongeana kwenu na ndoto, lakini ninapofika kwa Musa tunaongea na yeye uso kwa uso. Praise the Lord.
Amen.
Ambia Bwana, ninatamani tuwe tukiongea uso kwa uso na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu unapoongea uso kwa uso, kuna tofauti ya uso kwa uso na ndoto. Kuna tofauti ya uso kwa uso na maono. Kuna tofauti ya maono na kusikia sauti. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Akawaambia, nyinyi mumeongelea mtumishi wangu Musa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na Musa ninaongeaga na yeye si kwa mafumbo, si kwa ndoto, si kwa maono, bali ni uso kwa uso. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingi tumekuwa watu wa kujitetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Si wakati mwema wako, hata kama mtu amesimama mbele yako akutukunane na wewe uwe mtu wa kujibu. Hapana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anaweza kuwa ni majaribu yako uanguke mtihani, na wakati Mungu alikuwa anakujaribu ili akuje atende jambo katika maisha yako, anakuta hapana, huyu mtu hajakomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata walipoanza kuongea, Musa alielewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini neno limesema ya kwamba alinyamaza kimya. Praise the Lord.
Amen.
Kunyamaza kunaletage majibu ya maana sana katika maisha ya Mkristo. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wake wetu, kama unasikia huwezi nyamaza, mume akiingia ndani ya nyumba na usikie sasa ameleta maneno, chukua maji kunywa na uache ikae kwa mdomo. Haleluya.
Amen.
Utangikeria maĩ mekanua, nyamaza kabisa. Sasa tumeria maĩ macio ũkire ki. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu hautajibu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kunyamaza Inakuwa ishara ya ushindi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia, sikilizeni neno langu. Akiwepo manabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwao katika maono. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa anataka kuwaelezea kwamba wakati anajifunua kwa manabii si uso kwa uso.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni maono. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima tujifunze kukaa na Bwana. Lazima tukubali kupea Bwana nafasi. Na tunapompea nafasi, hata kama kuna hatari inakuja, utakuwa ukiijua. Jina la Bwana lipewe sifa. Mioyo yetu ikubali kukaa katika Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Waefeso 6 mstari wa kwanza na wa pili. Waefeso 6 mstari wa kwanza na wa pili inasema nini? Nani ameipata? New Testament, upande wa New Testament wa Efeso 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Efeso 6 mstari wa kwanza. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya Bwana yenye ahadi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Paulo alitazama akaona mienendo inayoendwa na watoto, akawaagiza wawe wakitii wazazi wao. Ninapoongea habari ya watoto, watoto walioko katika madhabahu ni watoto wangu. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vyema na wao kutii, na baada ya kutii wapee Mungu nafasi katika mioyo yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kubarikiwa kuna kuwa na gharama. Praise the Lord. Kuna gharama, sababu lazima utende kitu kinachomgusa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Musa aliasi kwa Farao na akatoroka kwa Farao, alikimbia nchi ya Midiani. Bwana tukuzwe. Na alipofika Midiani, ndiposa apate kibali, alifanya kazi ndiposa Mungu amkumbuke. Haleluya. Kibali cha Musa, alifanya kazi nzito kwa sababu aliona watoto wa Jethro wameleta mifugo yao wanyweshe, nao watu wale walikuwa pale wanaume wakawazuia. Bwana atukuzwe. Musa akainuka akaenda akapigana na wao, akanywesha mifugo Ya wasichana wa Jethro. Bwana asifiwe. Aliponywesha mifugo ya Jethro, wasichana wakaenda nyumbani mapema. Bwana atukuzwe. Haleluya. Jethro akauliza wasichana, mbona leo mmekuja mapema? Wakamwambia, hapana, tumekuta Myahudi ambaye alikuwa pale katika kisima, ndiye alitupigania, akatupigania mpaka tukanywesha, akachota maji tukanywesha mifugo yetu. Bwana atukuzwe. Jethro akawauliza, na ako wapi? Bwana asifiwe. Wasichana wakasema, tumemwacha huko kwenye kisima. Wakaambiwa, tokeni mwende mumlete akule chakula pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kazi ambayo aliyoifanya ikasababisha apate accommodation. Bwana asifiwe. Apate chakula. Na baada ya mambo haya mawili akapata msichana wa Jethro. Jina la Bwana lipewe sifa. Na usisahau alikuwa amefukuzwa Misri. Alitoroka Misri kwa sababu alikuwa ameua Mmisri. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Akapata mambo matatu. Na kutoka hapo alipopewa accommodation, akaanza kufuga mifugo ya Jethro. Jina la Bwana lipewe sifa. Iwapo Mungu ako pamoja nawe, hata kuachilia. Iwapo Mungu ako pamoja na wao na wewe, utafaulu yote ambayo analenga. Praise the Lord. Akifuga ndio aliona kijiti kikiwaka moto. Bwana atukuzwe. Na akakubali, akakimbia mahali pale, akaribie, akaambiwa toa viatu, mahali hapo ni patakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ujumbe wa kuendea wana wa Israeli ulianza hapo. Kwa hivyo wapendwa, ni mtu ambaye alikuwa ameenda na Mungu sana, na kuponywa kwake kutoka mauti, kwa sababu ndiposa aingie kwa Farao, kulikuwa kumesemekana wale watoto wa miaka 3 wote wauawe. Haleluya! Naye Mungu akaelekeza msichana wake vile watafanya, dada yake vile watafanya. Bwana asifiwe. Safari ya baraka yako ni kubwa. Hapo sasa Haruni na Musa na Haruni na Miriam wakaongelelea Musa, na walipomuongelelea wakasema ameoa Mwethiopia Mkushi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini hawaoni njia zile Mungu ametumia na vile amefanya ndiposa Musa aoe Mkushi. Bwana atukuzwe. Mapenzi ya Bwana ikidhihirika juu yako, hakuna yeyote atafunga njia zako. Mapenzi ya Bwana ikisimama na Mungu anaposema ndio ni huyu, hakuna yeyote atabadilisha hali hiyo. Hii vita ilikuwa kubwa. Tumesoma katika mstari wa 9 tukasikia ya kwamba hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mungu akaondoka mbele ya uso wao. Bwana atukuzwe. Hasira zimekuja kwa sababu gani? Maneno tu, maneno.
Bwana atukuzwe. Wapenzi na wapendwa, dada zangu na ndugu zangu, na waonya tukae macho kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Hata sasa ni hivyo hivyo, sitakagi kuongea juu ya watu wa Mungu. Hata kama ameasi kiwango gani, sitakagi tuongee hiyo. Praise the Lord. Kwa sababu ana mwenyewe, na mwenye yeye ndiye anajibu na wajibu wa kufanya vile anataka na yeye.
Bwana atukuzwe. Haleluya.
Haruni na dada yake
Wakati Mungu
aliondoka, Bwana asifiwe, wakapatwa na ukoma. Ghadhabu ya Mungu ni mbaya inaposhuka juu ya mtu fulani.
Bwana atukuzwe.
Haleluya. Hakuna kitu cha maana, wapendwa, kama kujielewa. Hakuna kitu cha maana sana kama kuambiana ulimi wako uwe
Na
yale unastahili kuongea. Praise the Lord. Ni vyema ujielewe. Nao kujielewa ni kuomba Bwana akuwezeshe, Roho wa Bwana ashuke ndani yako. Bwana atukuzwe. Unajua tunatendaga dhambi kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana hayuko ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Roho wa Bwana anaposhuka ndani yetu, lazima kuwe na dhamira iliyo hai. Jambo lolote unalolifanya, lazima Roho awe akikuelekeza. Praise the Lord. Na ndio sababu mnasikiaga tunaitwa watu wa kiroho. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapokubalia Roho Mtakatifu anene ndani yetu na akae ndani yetu, kila jambo tunalolifanya atakuwa akituelekeza. Praise the Lord. Haleluya. Jambo la pili, tuwe watu ambao si watu wa kunung'unika. Jina la Bwana lipewe sifa. Wana wa Israeli kwa sababu ya manung'uniko yao, Bwana atukuzwe, ndio mnaona Kanani kuliingia Yoshua na Caleb. Bwana atukuzwe. Hawa wengine wote walisushwa
chujwa.
pale nyikani wakakwisha. Hata wale watu walifukishwa ni watoto wa watoto wao. Safari ya wana wa Israeli ilikuwa siku 7, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao walikaa miaka 40. Bwana atukuzwe. Kuna kitu kiko mbele yako Mungu anataka kukupea. Bwana asifiwe. Lazima ujirekebishe wewe mwenyewe, ndiposa ukae kama yeye, ndiposa akupee. Haleluya. Lakini ukikaa kama mwanadamu wa kawaida, lazima kiendelee kupelekwa mbali mpaka ukomae. Bwana atukuzwe. Ukomavu wa mioyo yetu ndio unasababisha vitu yetu kukuja haraka. Kutokukomaa kwa mioyo yetu ndio kukupeleka mbali ya mali yako ambayo Bwana anataka kukupea.
Ya leo ni
Vyema uelewe.
na mapenzi ya Bwana. Bwana atukuzwe. Siku ya leo ni vyema uwe na nafasi ya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Wakati Mungu aliondoka mbele ya Haruni na Musa, mbele ya Haruni na Miriam, neno linasema ya kwamba wingu naye ukatoweka. Praise the Lord. Inamaanisha nini? Mungu amewaondokea. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati wote alikuwa akitembea na wao, wingu ilikuwa inakaa juu yao. Inapofika usiku, kijiti cha moto kinasimama mbele yao. Haleluya. Lakini hapa neno linasema katika mstari wa 10, kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Praise the Lord. Haleluya. Kunena tu ni kunena, alinena, hakuwa amefanya jambo lingine.
Bwana atukuzwe. Ni vyema,
Kujichunga, kuongea habari ya watu wa Mungu.
si mimi peke yangu.
Yangu wapendwa, praise the Lord. Hata huyo mwingine, jina la Bwana lipewe sifa.
Alipomwagiwa mafuta.
Inamaanisha ya kwamba aliteuliwa, na si kazi yako kumchunga, ni kazi ya Mungu kumchunga yeye aliyekubali amwagiwe mafuta. Hukumu itakuwa juu yake kwa mienendo yake kama ni mibaya. Praise the Lord. Haleluya. Tupe nafasi mahali Mungu mahali ndani ya mioyo yetu. Tupe Bwana nafasi katika mawazo yetu. Tupe Bwana nafasi katika mienendo yetu. Tupe Bwana nafasi katika kuongea kwetu. Praise the Lord. Ndiposa tujiepushe na vita kali inaweza kutukuta na iwe ni vita mbaya. Bwana atukuzwe. Walifanyisha Musa kazi nzito, kwa sababu Musa alifanya kazi ya kuwatolea dhabihu ndiposa wapone. Haleluya. Na ndiposa wapone, neno linasema ya kwamba wakatoa dhabihu. Bwana atukuzwe. Walitoa dhabihu ndiposa wapate kibali na ndipo waponywe. Mungu atusaidie sana. Mungu atuepushe na mambo. Kaa mbali na yule ambaye si rafiki mwema. Nani productive person, kaa mbali na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna watu hawastahili kuwa karibu na wewe. Bwana atukuzwe. Naweza kuwa wewe ni mzuri sana, hautakai mchezo na kazi ya Bwana, hautakai kuongea mambo ambayo si ya kawaida, lakini uwe na rafiki mbaya, kila wakati atakuwa akikuangukisha. Peleleza rafiki yako, ujue ni rafiki wa aina gani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya. Naweza kuwa rafiki mkosane na bwana yako. Bwana atukuzwe. Na ni rafiki, unamuona ni rafiki mzuri. Haleluya. Anaweza kuwa rafiki akupeleke kwa waganga na hautajua, anakuambia tunaenda kupeleleza mambo.
Bwana atukuzwe. Anaweza kuwa,
Rafiki lakini awe anakupeleka kila wakati, unajikuta umetumbukia. Ambia mwenzako Mungu akusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana atukuzwe. Maisha ya Mkristo ni kufanana na Kristo. Bwana asifiwe. Maisha ya Kristo ni kujenga kanisa la Bwana. Maisha ya Kristo, ya Mkristo, ni kuenenda na njia za Bwana. Praise the Lord. Kutafuta kweli na haki za Bwana.
si mnasikia huyu alikuwa
Ndugu yake hao walikuwa ndugu zake Musa, kwa sababu Harun alikuwa ndugu ya Musa, Miriam alikuwa ndugu ya Musa, na ni wao wanakaa chini wanaanza kuongea habari ya Musa. Jina la Bwana lipewe sifa. It's our time tuelewe mapenzi ya Mungu. Tuko katika siku za hatari. Tulisomewa hapa na Muriuki, watu watakuwa wakienda huko, wakienda huko, wakienda huko, siku za mwisho. Praise the Lord. Tafakari Jona ndiposa afike kiwango cha kumwomba Mungu akiwa ndani ya tumbo ya samaki. Usifikirie kulikuwa na raha. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana ataleta jambo, hautakufa. Lazima ukae katika lile jambo mpaka ujielewe, utubu. Kabla ya wakati huo, be aware before that time. Praise the Lord. Ndiposa mapenzi ya Bwana iweze kudhihirika. Tengenezeni njia za Bwana na mapito yake. Haleluya. Wagerie muti na wagerie maciaro. Bwana asifiwe. Usidhani kupeyuka kupeyuka ndiko kuhubiri. Wapendwa, tabia yako ndio watu wanaangaliaga. Wanasema I wish, I desire to be like this mama. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na tunapofanya hivyo, mkono wa Bwana utaandamana pamoja nasi. Tujiadhari na watumishi wa Mungu. Kawe kamtoto, kamtumishi, kapee heshima. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ni siku za hatari tunazokaa, lakini kuna tumaini. Bwana asifiwe. Hata kama ni siku za hatari, kungali kuna tumaini, na ni vyema tuwe kielelezo katika kijiji hiki, watu wawe wakiona watu wa Mungu wasio na mawaa.
Na unaweza. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu Bwana alipoenda alisema hata tuacha hivi kama watoto yatima, atatuachia Roho Mtakatifu. Naye alipoachwa alikuja ndiposa awe akituongoza. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. There is hope. Usife moyo. Cha maana sana ni kukaa katika mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ni wewe tunatazamia tukutume. Bwana atukuzwe. Na hauwezi tumwa kama haujakomaa. Bwana asifiwe. Askari hutenda kama vile ameagizwa. Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, wakati umefika ndiposa tuombe Roho Mtakatifu aje apate nafasi katika mioyo yetu, ndiposa tuweze kushinda kila janga na majaribu inaposhuka. Siku ya leo sina mambo mengi, bali ninaomba ukae ukijisikia na usiwe mpole. Praise the Lord. Roho Mũtheru arĩkia gũtonya ngoro nĩahotaga kũhe mũndũ courage ga kwaria. Bwana asifiwe. Hatukupewa roho ya uoga, bali tulipewa roho ndiposa tuwe wajasiri. Bwana atukuzwe. Na roho huongoza mtu. Bwana atukuzwe, ndiposa ufanye kadri na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tuende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 21 mstari ni ule wa 8.
Ufunuo 21
Verse 8.
mstari wa 8.
Yeah.
Nitasoma. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inatangulia na neno fupi sana la kusema ya kwamba bali waoga. Tunapoongea habari ya uoga, unaweza kuwa na siku nzima ya kuongea uoga. Bwana asifiwe. Lakini Yohana akifunuliwa Alifunuliwa kwa ajili ya watu wale ambao hawaongeagi neno la Bwana. Kuna wakati tulikuwa tunaenda door to door. Bwana asifiwe. Na tukienda door to door tulikuwa Kapsabet. Kijiji kile cha Kapsabet kinaitwa Kambi Malaya. Na katika hali hiyo tulikuwa tukitumwa tunaenda watu wanne. Tukawa sisi, na kwa sababu tule tunyumba tulikuwa tumejengwa kama tumasoneti. Kamasoneti kamoja kana mlango huu na haka kengine huu na hiyo na mlango huu. Bwana atukuzwe. Na tukaenda timu ile tulikuwa nayo sisi watu wanane, tukafika katika kanyumba kamoja. Hao wanne wakaingia hii, nasi tukaingia hii. Na nimewaambia kanaitwa Kambi Malaya. Bwana atukuzwe. Tukaingia kwetu, tukakuta yule msichana, tukamwambia maneno yote ile tulikuwa naye. Akatuambia sisi hatuokokaji. Tukamwambia wacha kusema nyinyi, ni wewe. Bwana atukuzwe. Walioingia mlango hii ingine waliingia na yule mwanamke akafunga mlango. Bwana atukuzwe. Bahati nzuri, kama hakungekuwa na msichana ndani ya kile kikundi, tungesema vijana ndio wameapproach hawa watoto. Bwana asifiwe. Tukawaambia tokeni tuende nyumba hii nyingine. Yule msichana akatujibu akatuambia, hapana, nimepata wateja. Praise the Lord. Amepata wateja. Tukanyamaza, tukaulizana, sasa hii ni nini hii? Tukatuma kijana mwingine mmoja, na akasema hatafungua, la apewe pesa ile anahitaji ndiposa afungue. Tukamwambia hakuna fedha unapewa, lakini kile utakipata utakielewa. Nikatumana kwa timu zingine, zikakuja timu zingine mbili. Bwana asifiwe. Ujasiri, habari naongea habari ya uoga. Praise the Lord. Nikawaambia sasa, shikaneni mikono tushikile hata kanyumba. Na huyu msichana ataona kile ambacho atakiona. Nikamwambia fungua kabla ya uone kile utaona wewe. Huyu mwingine naye akatoka akatuambia mimi siko katika hiyo habari. Bwana atukuzwe. Tukashikana mikono. Nikawaambia kila mmoja aitishe moto kutoka mbinguni. Tukaomba kabla ya dakika mbili, msichana akasema hapana, wacheni nifungue, msiniangamize. Akafungua, hawa watu wakatoka, wakaingia katika timu ile ingine, washikaneni mikono. Sasa unajua msichana ako ndani ya nyumba, aliniambia mchungaji, nataka niokoke sababu sitaki mchezo. Yale nimeona, nimeelewa kile ambacho utaniachia. Praise the Lord. Haleluya. Uoga unasababisha watu wateseke sana. Na ndio sababu nasikia Paulo ama Yohana akiongea habari ya uoga, hawataingia mbinguni waoga. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukitazama katika hali hiyo, na wasio Amini. Inaongelelewa habari ya kanisa. Kanisa, ndani ya kanisa kuna watu wengine hawaamini. Bwana asifiwe. Hata kukitendwa muujiza haelewi. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na wachawi, praise the Lord. Kanisani wachawi wako wapi? Haleluya. Kuna wachawi wa midomo, akiongea jambo wewe utaona. Praise the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Na waongo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wauaji. Wauaji sasa unaweza tafuta katika kanisa, wauaji wanaweza toka wapi? Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wana roho mbaya, hataki kukubali ufaulu. Na ndio sababu nimewaambia, uwe ukijua rafiki yako ni rafiki wa aina gani, kwa sababu unaweza kuwa ukimfanya rafiki, lakini ndani ya moyo wake kuna hile agenda katika maisha yako. Ameenda mpaka anakuishia. Bwana atukuzwe. Na wewe hapa tu unampakana mafuta, ni rafiki. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini yeye amekata miguu yako, auendaji mahali, ukiinuka tu unashuka. Praise the Lord. Na ni rafiki wako wa dhati ndiye anafanya haya yote, na ndio hawa wanaambiwa hawataingia katika ufalme wa Mungu. Rafiki wako ni rafiki wa aina gani? Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the Lord. Hakuna kitu cha maana kupata rafiki ana uchungu moyoni wa urafiki wako na yeye. Akiona umepitia, anasikia kama yeye anapitia. Akiona ukiteseka, hata yeye anaingia katika kile kiatu, anateseka pamoja na wewe. Praise the Lord. That is a wonderful friend, yule ambaye Mungu anayetaka. Bwana atukuzwe. Siku ya leo ni wajibu wako wa kuuliza Bwana, mimi niko namna gani? Ni wewe utauliza Bwana, sio mimi nitakuulizia, kwa sababu hakuna njia nyingine. Njia ni moja ya kuenda katika ufalme. Bwana asifiwe. Ndiposa mapenzi ya Bwana iweze kudhihirika katika maisha yako siku ya leo. Sikuombei, nataka usimame umwambie Bwana, ninatamani unipe mwongozo katika maisha yangu ili niwe nikielewa mapenzi yako. Tusimame. Nĩngwenda ũhonokio wa Jesũ, nĩngwenda ũhonokio wa Jesũ, nĩngwenda ũhonokio wa Jesũ, ngoro yakwa ĩkene. Karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu,
Oh Jehova, ni asante Bwana kwa sababu ya imani yetu.
Mwambie Bwana, ninatamani kujazwa na uwepo wako, nataka kujazwa na Roho, ndiposa niwe nikielewa mapenzi na matakwa yako Bwana, katika jina la Yesu.
Wewe niwe uheagwo ũhoro waku. Nataka kujazwa na wema wako Mungu, nataka kujazwa na utukufu wako Jehova, na nigetha wega waku ũtũrete Mwathani,
Nisaidie Mungu na Baba yangu, ili niweze kuelewa na neema na mapenzi yako.
na niĩ Ngai witũ, na rĩtwa rĩaku rĩkagocwo Mwathani. Ni asante kwa sababu ya wiki ya kesho na wiki ingine ya baraka Baba yetu, mkono wako ukaribishwe Jehova, mkono wako ukaribishwe my Father.
Nguvu zako ziweze kuandamana pamoja nami. Ndipo Bwana, ninapotazama niweze kunyenyekea, mapenzi yako Mfalme na Mungu wangu ipate nafasi katika maisha yangu, na ndipo Mungu utukuke na utukuzwe.
Ni asante kwa sababu ya imani yetu, ni asante kwa sababu ya wema wako. Uinuliwe na utukuke Baba yangu, ndagĩgũtĩa tondũ wa wiki ya rũciũ, ũtũtĩaga kĩrathimo Ngai witũ, wega waku ũtũnyitĩte Mwathani, ũtũiganĩire makĩria Bwana, wega waku na ũtugi waku ũrĩ waku Ngai witũ.
Nisikusanywe, niweze kukubaliwa. Mapenzi yako nataka iweze kuandamana nami. Ukuu na ufalme wako Yehova zikaweze kunena neno katika maisha yangu, nayo kaonekane ukitenda maajabu.
Ni asante kwa sababu ya imani yetu, ni asante kwa sababu wewe ni Jehova.
Ninatamani Mungu uwepo na ukuu wako siweze kunitosha siku ya leo katika jina la Yesu.
Uinuliwe na utukufu Baba yetu, uinuliwe na utukuke my Father. Ni asante kwa sababu ya siku ya leo, ni asante kwa sababu ya ibada hii.
Ninatamani siku ya leo mapenzi yako initawale.
Tunakuita ni wega waku Ngai, twendete mũthenya wa ũmũthĩ, ũtwĩtĩkĩrĩte tũrũmie, tũkĩtĩkĩra gũthiĩ nani wega na ũtugi waku nĩũtũigane.
Ninatamani siku ya leo unishike mkono Mungu na Baba yangu, nikaweze kuvuka.
Ni asante kwa sababu ya kesho iwe ya baraka kwa yetu, ona arĩa tũtarĩ nao haha, wiki ya kĩrathimo Mwathani, nĩ twagwĩtĩa Roho Mũtheru.
Mapenzi yako Bwana itawale, nayo kaonekane katika maisha yangu. O Jehova, tenda kusudi lako siku ya leo.
Ni asante Mwana wa Mungu, ni asante Jehova kwa sababu ya imani yetu.
Nishike mkono Bwana, nikakaweze kufaulu. Nishike mkono Mungu na Baba yangu, nikaweze kushinda.
Pokea sifa, pokea sifa. Oh, glory be to your name, Father.
Maisha yako Bwana ionekane katika jina la Yesu.
Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa, unastahili kutukuzwa Jehova.
Asante Yesu, asante Roho wa Bwana.
In Jesus' name.
Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Mungu, twakupenda Roho wa Bwana, twakupenda Roho wa Bwana, twakupenda Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Mungu. Shuka sasa Roho wa Bwana, shuka sasa Roho wa Bwana, shuka sasa Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Mungu. Nataka tuinue mikono yetu juu. Omba ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimeelewa
elewa,
pasipo na Roho Mtakatifu
pasipo na Roho Mtakatifu mimi siwezi.
mimi siwezi, na ndio sababu ninakuomba,
Ndio sababu nakuomba,
wacha Roho wako Mtakatifu
wacha Roho wako Mtakatifu
apate nafasi ndani yangu,
apate nafasi ndani yangu,
ndiposa niweze kufaulu.
ndiposa niweze kufaulu.
Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana, chukua usukani
chukua usukani katika moyo wangu siku ya leo,
katika moyo wangu siku ya leo,
posa uniongoze,
posa uniongoze,
nayo mapenzi yako Bwana
naye mapenzi yako Bwana
iweze kudhihirika.
iweze kudhihirika.
Ni asante unapochukua usukani.
Ni asanti unapochukua usukani.
Nimekupa nyumba hii uitawale,
Nimekupa nyumba hii uitawale,
nami unitawale,
nami unitawale.
nipe mwongozo mpya,
Nipe mwongozo mpya,
ndiposa niweze kufaulu.
ndiposa niweze kufaulu.
Asante Roho wa Bwana,
Asante Roho wa Bwana.
ninakuinua siku ya leo
Ninakuinua siku ya leo kwa sababu ninajua
kwa sababu ninajua Yesu akienda alisema
Yesu ukienda alisema hatatuacha hivi
hatatuacha hivi kama watoto yatima, na akatuhakikishia
kama watoto yatima. Akatuhakikishia
ya kwamba Roho utakuja.
ya Kwamba Roho utakuja.
Ni wewe nimealika ndani ya moyo wangu
Ni wewe nimealika ndani ya moyo wangu ili unitawale,
ili unitawale, na ndipo Baba mwili huu
na ndipo Baba mwili huu
ukubali utawala wako.
ikubali utawala wako.
Nimeomba haya yote nikijua Bwana umesikia
Nimeomba haya yote nikijua Bwana umesikia
na utanisamehe dhambi zangu,
na utanisamehe dhambi zangu, utanitakasa, utaniosha,
utanitakasa, utaniosha, ili Roho Mtakatifu
ili Roho Mtakatifu
upate nafasi ndani yangu.
apate nafasi ndani yangu.
Naomba haya yote
Naomba haya yote
katika jina la Baba
katika jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Tuseme sote amen.
Amen.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu na wale wote wa kutumaini yao.
Yes. Mm. Yes.
Jehova, neno lako linasema ni kama mlima wa Sayuni.
Mm. Yes, Lord.
Nipe mwongozo siku ya leo, bariki hawa wateule siku hii, ili Mungu unene juu yao, mapenzi yako ikatawale, nayo kaonekane katika maisha yao, ndipo Bwana ukaweze kutenda kusudi lako.
Mm. In Jesus' name. Mm. Yes. Mm. Yes.
Sifa na utukufu iweze kukurudia.
Mm-hmm. Mm.
Tunataka tuondoke tuende majumbani mwetu, tusingire na damu yako, amani yako ipitao ya mwanadamu iweze kupata nafasi ndani ya mioyo yetu, na tunapoenda Mungu tusingire na ua lako, mapenzi yako ikaonekane.
Yes, Lord. Jesus' name. Mm. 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 Jesus' name.
Tuvishe vazi lako Mungu, litakapofanya tukubalike katika kijiji hiki, litakapofanya Bwana tupate kibali katika hiki kijiji, kazi zetu zikubalike, kazi zetu, biashara zetu zikubalike, watoto wetu Bwana waimarike, watoto wetu wapate kibali katika kijiji hiki, na ndipo Mungu na Baba yangu ukaweze kutukuka na kuinuliwa.
Mm. Oh, Jesus. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes, Lord. Mm.
Kila jambo lifanywe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tunakuomba na kukuheshimu.
Mm. Mm. Amen.
Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu.